Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo andika laana. Tunakwenda kujifunza laana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kujifunza laana. Unaweza kujiuliza ujumbe gani tunakwenda kujifunza laana? Kuna mwenye kulaaniwa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Nikiuliza swali, nani amelaaniwa? Nauliza swali, ni nani amelaaniwa katikati yetu? Nani amebarikiwa katikati yetu? Nani amebarikiwa katikati yetu? Yaani kuna wengine mnanishangaza, hamjalaaniwa, hamjabarikiwa. Ila maana sasa nyinyi ni maiti. Maana maiti haiko kwenye kulaaniwa wala kwenye kubarikiwa, si maiti haijui chochote. Nauliza ni wangapi wamelaaniwa? Wangapi wamelaaniwa? Hakuna. Wangapi tumebarikiwa? Sasa mwisho wa siku tutajikuta wote tumelaaniwa. Ndio maana nimekuambia uwe makini kunisikiliza. Tunapendaga vitu vizuri na vitu vitamu. Nani anapenda chungu hapa? Kuna anayependa chungu, kila mtu anapenda tamu. Tukileta juisi hapa tutakunywa wote. Tukileta soda tutakunywa wote. Wangapi watakunywa gongo tukileta hapa? Tukileta mzinga wa gongo, nani atakuwa yuko tayari kunywa gongo? Kuna atakaye kunywa gongo, si ndio eh? Kila mtu atatamani anywe juisi. Sasa mwisho wa siku tutajikuta wote tuko kwenye fungu hilo. Tumelaaniwa. Alafu naomba tu unisikilize, hata nikikupiga. Yaani ukiona hilo ni nyundo limekudondokea, ni gogo limekuponda, po. Ugulia afu kaza macho yako mbele. Yaani katika ujumbe usipotee. Katika ujumbe usisinzie. Katika ujumbe usitafakari chochote. Katika ujumbe tafakari, jicho lako liangalie madhabahu ili uweze kushinda. Kwa ziko laana ambazo zimekukalia zinakutesa. Na Mungu anataka kutusaidia. Mungu anataka kutusaidia. Laana. Tuseme wote kwa pamoja, laana. Laana ni jambo linalotokea kwa mtu baada ya kutamkiwa kwa nia mbaya au kuombewa kwa nia mbaya. Laana ni jambo ambalo linatokea kwa mtu baada ya kutamkiwa maneno mabaya kwa nia mbaya, baada ya kuombewa maneno mabaya kwa nia mbaya. Kifupi tu hicho, utakwenda kuziona mtiririko wake, alafu ujione, je, uko salama? Ila leo madhabahu ya Mungu inataka ikusaidie ili utoke kwenye hicho kifungo cha laana. Unaweza ukajiona uko sawa, lakini hauko sawa hata kidogo. Ila Mungu anataka akusaidie. Tutaangalia aina tatu za laana. Sijui kama ziko zaidi, lakini ziko ni aina tatu za laana. Hizi ndizo kubwa sana. Nitakwenda haraka kwa sababu nina mambo mengi, lakini nami nitafika hata paka tufike mpaka saa 10, lakini cha msingi Mungu hapa tuhudumie. Yaani hata tukikaa ndani ya nyumba, hata nikisimama mpaka saa 12, lakini utake mtu mmoja lazima utoke kwenye laana. Yaani usiangalie muda, ila angalia kifungo cha laana ambacho utakiona mahali hapa, afu utake kutoka. Yaani afadhali ulale hapa hapa, tuendelee na ibada mpaka kesho asubuhi, lakini utoke kwenye hilo gereza la laana. Sasa hakuna faida ya kuwahi kutoka ibadani afu urudi nyumbani kwako na laana. Ni afadhali uchelewe kutoka, lakini utoke ukiwa uko huru. Laana zimetukalia, zinatutesa. Maisha yako ni laana, asubuhi, mchana, jioni, lakini umesema uko huru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna laana kutoka kwa Mungu. Laana ya kwanza ni kutoka kwa Mungu. Lakini laana ya pili ni laana ya kujitakia mwenyewe. Lakini laana ya tatu ni laana kutoka kwa watu wengine, wazazi, watu tu wasiokupenda, wachawi. Wote wanajisimamiaga sana kwamba laana isiyo na sababu haimpati mtu. Laana isiyo na sababu haimpati mtu. Ni mtu gani ambaye hapatwi na laana isiyo na sababu? Na ni mtu gani anapatwa na laana bila sababu? Laana kutoka kwa Mungu, laana kutoka kwako mwenyewe ya kujitakia, Umejilani mwenyewe, lakini laana kutoka kwa watu. Aidha ni wazazi, aidha ni watu wabaya wameamua kukutamkia laana, aidha ni wachawi wamekulaani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wasema, hey, huyu naye maisha yake anaishi kila na laana. Yaani laana laana. Kwa nini? Kuna mambo hayaendi. Kuna mambo hayakai sawa. Laana toka kwa Mungu ikoje? Tuianzie hapo, laana kutoka kwa Mungu. Kwa nini Mungu iweko laana kutoka kwake? Kumbukumbu la Torati 11:26 mpaka 28 anasema, angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msipoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Unaelewa eh? Angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Aliyeweka mbele yako baraka na laana ni Mungu. Angalia hivi leo, sio kesho. Maana kila siku kwako wewe ni leo. Kila siku ni leo. Angalia hivi leo, ninaweka mbele yako baraka na laana. Yaani Mungu ameviweka mbele yako baraka na laana, ili aweke ama ajue ufahamu wako ama ufahamu wangu ukoje. Mbele ya kila mmoja kumewekwa baraka na laana. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya kila mtu, mbele yake kumewekwa baraka na laana. Lakini Mungu anakuambia chagua baraka, si ndio eh? Kama ameweka mbele yako uzima na mauti, anakuambia chagua uzima ukaishi. Ukitaka kulaaniwa ni wewe unataka kulaaniwa, lakini mbele yako Mungu ameweka baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo. Yaani ukisikiliza maagizo ya Mungu anayekuagiza leo, baraka iko kwako. Ni mpaka umesikiliza. Sasa Mungu amekuagiza nini mara ngapi? Utakaposikiliza maagizo ya Mungu anayokuagiza leo, ndipo utakapoziona hizo baraka. Na anasema na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Kusikiliza maagizo ya Mungu. Tulijifunza kwa mwalimu wiki ya watoto nani wiki ya wamama ni kiatu kutokusikiliza maagizo ya Bwana. Maana kumbe ni tatizo kutokusikiza maagizo ya Bwana. Na usiposikiliza maagizo ya Bwana, maana yake una laana. Hili somo la leo, yaani somo la leo sidhani kama kuna mtu hatachapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usipochapwa we kiboko. Mungu atusaidie. Laana toka kwa Mungu inakuja msiposikiza maagizo. Msiposikiza maagizo yake. Sasa sijui wewe umeagizwa nini na je umefanya ulichoagizwa na Mungu? Umesikia? Na uliposikia je umefanya? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakuagiza fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Je, umesikia alichokuagiza Mungu? Je, umefanya ulichoagizwa na Mungu? Kuna mtu hapa hajawahi kuagizwa na Mungu chochote. Yaani Mungu hajawahi kusema naye kitu chochote. Hajawahi. Kwamba nasikia hivi leo kwamba kabla sijaendelea, kuna mtu ambaye hajawahi kumsikia Mungu akisema naye chochote? Naomba inua mkono wako juu, hujawahi kusikia. Kuna watu wameshawahi kusikia Mungu anawapa maagizo yoyote? Hebu inua mkono juu. Mungu amewahi kukupa maagizo? Amewahi kukupa maagizo Mungu? Sasa hapo tilia tiki mwenyewe. Je, yale maagizo ya Mungu umefanya? Kama hujafanya, manake uko ndani ya chungu cha laana. Kama hujafanya yale maagizo ambayo Mungu amekupa uyafanye. Tena Mungu ni wa wakati na majira. Mungu anaweza kaniambia, Pendo, ninataka sasa hivi ufanye, ufute ili ua. Mungu ameniagiza nilifute ili ua. Mungu anataka kwa wakati na majira nilifute ili ua. Nisipolifuta, atakapokuja wakati ule wa kupunga kwa jua, akakuta ili ua halijafutwa, anaweza kumuinua mtu mwingine alifute ili ua.
Sijalifanya ili aliloniagiza Mungu kwa wakati na kwa majira. Kwa Mungu yuko ndani ya wakati. Mungu yuko ndani ya majira. Yaani Mungu akikwambia fanya, maana yake fanya, sio nitafanya. Maadamu amekwambia fanya, wewe fanya, usiseme nitafanya. Ukisema nitafanya, uko ndani ya laana, maana umepingana na muumba wako aliyekwambia fanya. Umepona hapa? Uko salama hapa? Unaenda na majira ya Mungu? Hauko salama. Hiyo ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja awe anaokota cha kwake anatia kapuni. Ili baadaye wakati Mungu anataka kukuhudumia, akuhudumie kwenye hicho kipengele. Okota la kwako. Majira na nyakati ni vya Mungu. Danieli 9:10-11 anasema, wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu, wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka.